Yeah, man, in a more life thing, big in that one fading out hapo ndani ya Walk Stick It Radio Citizen Radio number one official youth voice, Shattabway alongside
Girl Child Representative Cutie.
And DJ Cutie same.
Leo niko kwa unajua.
Niko one, niko terrible.
By the way, inabidi kitu hapa unakuwa bro, lazima ujue IT ukiwa hapa kwa hii nini.
Yes.
Lazima ujue technical part of it. You're a creative at the same time, you're a DJ at the same time, you're everything actually. But ni poa juu inafanya at least una flex kidogo. Una flex muscles zako kidogo, au sio bro?
Yeah, man.
Kuna time hapa vitu zikiang kabla upigie mtu IT kama manini, lazima wewe uko ushajua kufanya nini.
Wewe mwenyewe ushai handle.
Ushai handle juu sasa utafanya.
Taking initiative.
We are taking initiative this year and doing the thing. Au sio brother?
Yeah, man.
Brother, sasa juu Pablo naona ametukimbiza, wacha tu tuanze tu immediately.
Yes.
Tusonge nayo.
Just do the thing.
Nikuulizeaje brother? Ile mshande yako ya kwanza uliwahi pata kwa ile job yako ya kwanza, mazee ulipata mshahara donge ama bonge la mshahara brother.
Yes.
Si lazima ati ikuwe ati job, ati sasa ile dream job, but kuna ile mshahara ya kwanza uliwahi get to brother.
Yes.
Ulifanyia nini bro?
But unajua ya mi yangu ile kazi nimewahi kufanya nikasema ati nimelipwa.
Hiyo mshahara.
First naweza kumbuka nililipwa 10 bob.
Okay.
Ile time nilibeba zile makaa.
Wacha tuachane na hiyo.
Unaona?
Hiyo tumeacha. Hiyo story umetupea.
Si ni hiyo?
Unataka cheki fanya hivi basi.
Okay, unasema sasa basi mshahara mshahara.
Okay, wacha tuseme mshahara yako ya hapa basi. Wacha tuseme hapa. Juu iko ya kwanza lakini juu unataka kunipiga chenga.
Okay. Ni sawa.
Wewe unapenda kupiga mtu chenga wewe.
Si ni ukweli, wewe ndio specify swali yako.
Okay, mshahara yako ya hapa ya kwanza ulifanyia nini brother? 4 years ago. 4 years ago.
Mami nililipa madeni. Wacha nikwambie kitu. Hiyo siku inafuata sikukuwa na shilingi moja na nilikuwa bado nadaiwa. Sawa? Nakwambia nililipa madeni ikaisha, bado deni zikabaki. Sina hata fare ya kuja kazi hiyo siku ya pili inafuata. That was how bad I was.
We?
Nilikuwa pabaya hivyo.
We?
Unaona? Ni by the way nililipa madeni mimi mshahara wangu ya kwanza. Ikaisha. Kitu ya kwanza nikalipa rent. Unaona? Because hiyo landlord tulikuwa tumesumbuana sana hiyo time.
True that.
Oh, wewe ngojea. Ni nini?
Ngojea ndakusort.
Alafu unajua hiyo time tulikaaga sana before mshahara imwork. Tulikawia. It was past it was 45 days.
40, ilikuwa 40, 40, literally na hii si ile ya Januari watu yangu ni 45 days ya ukweli.
Yes. Yes, tulianzia katikati ya mwezi. We. Nililipa madeni. Yaani na bado wenye umewapatia madeni sasa unajua blunder nilifanya nini? Sema niko na deni za watu 10.
Yes.
Napatia kila mtu nusu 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 nusu.
Kanusunusu ndio at least.
Hiyo kitu hapo ndo nililearn ufai kufanya hivyo.
Patia mtu mmoja iishe.
Ukilipa deni kama ni watu watano malizana nao, baki ukidaiwa nao watano. In order of urgency and priority. Huyu ndo alinipewa kwanza, hii ni pressing issue hapa, hii ni rent lazima nilipe, hakuna otherwise, hii ni school fees lazima nilipe, hii ni chakula lazima nilipe, unaona?
True that.
Hivyo yani kichampion. Ku, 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 ku.
Kichampe mtu yangu we. By the way, si rahisi huku nje.
Aki nililipa madeni alafu we we we.
Siku rahisi huku nje bro. It's not easy by the way.
Aki.
Acha nikwambie.
Ni sasa after that nikaanza kujiuliza, so nafaa kuja kazi aje? A whole month sina fare.
Ferrari, Kiroma lunch ndio hiyo bro, sijui nini. Aki inakuanga flex. By the way, acha nikwambie, unaona?
Nashukuru Mungu for Daudi.
Tushukuru Mungu by the way, Daudi ali come through juu wenyewe. Daudi, hautachaka massive, big up on yourself to the fullest.
Unaenda unakula hapo namwambia wewe tuonane kesho.
Tuonane kesho brother.
Kwani iko nini?
Mimi hautanianda bro. But acha nikwambie brother, unajua first of all, ukiendaga pale kuitishaga hiyo mshande ya kwanza unafikirianga umeitisha do mob.
Yes. Yes.
Unajua venye tunasemanga hatukuwa na hizo financial lessons za mtu kukwambia kuna gross na kuna net brother. Una get, hauna mse wa kukuambia kuna kitu inaitwa gross na kuna kitu inaitwa net.
That's true. Guy.
Hizi matax hapa katikati. So ukifanya hesabu yako kwa akili yako, unajiambia nikiitisha this amount of money, hiyo ndio itakuja kwa banki yako.
Yes. Ndio itakuja kwa bank.
Wewe ukumbuki by the way hapa kuna matax, kuna manini. So siku hizi tushalana hapo by the way. Ukienda place, ukishafanya hesabu zako, itisha sasa net bro. Venye unajua hapa, hii ni take home.
Unapiga. Wacha hivyo ngori ni for example tuseme umeenda pahali ukaambiwa wewe tutakulipa 150,000.
Yes.
Unaona? Sasa wewe una feel unaanza kwa kichwa yako kupiga mahesabu ya 150,000.
Ui, mtu yangu, mtu yangu.
Kumbe hujaambiwa hii 50,000 ni ya serikali.
Hiyo chwani ni tax. Ni tax.
Unaona? Wewe kwa hesabu yako umepiga hesabu za ngapi? 150.
Wanchwani.
Ama umeambiwa 200,000.
I know.
Wewe kwa kichwa yako umepiga hesabu za 200,000. Ndalipa rent, ndanunua hii, ndafanya hii.
Utajiambia kuna kitu inaitwa tax mtu yangu. Pay as you earn.
Sasa unaenda kwa bank, unaweka hivi ATM, Ama kama wewe ni cutie una access tu kwa simu hii in a digital way.
Very fast.
Unashangaa mbona hii kampuni wameanza na wizi.
Mbona
Ni mwezi ya kwanza na wameanza na wizi.
Wamenikata chwani yangu iko wapi? But hiyo ni kitu mnafaa mlearn. Wacha tuwachanue. Kuna kitu
Unaanza kujiuliza mbona hii kampuni imenianzia na wizi? Alafu unaenda kwa HR ukiwa umejaa gas, unamwambia mliniambia mtakuwa mnanipatia hii pesa. Mbona iko chini na 70,000?
Yes, true that.
70,000 iko wapi? Anakutolea payslip yako. Anakuambia unajua kusoma kizungu, si ndio?
Yeah.
Kabisa kabisa, ama unahitaji kusaidiwa? Naweza, haya chukua hii karatasi. Inasema hapa, hebu soma, tumekulipa pesa ngapi?
Soma mambo yako hapa.
Ni 200. Na hii serikali imechukua. Ndio sasa unakasirika ukikumbuka, unasikiaga corruption, pesa ya serikali inapotea. Ni hiyo tax yako hiyo umekatwa kwa 70K, mtu alinunua nayo kalamu moja 10K.
True that. True that, brother.
Unaisha nguvu kwa magoti.
Watu wangu, wacheni tuwachanue. Ukienda kuitisha mshande, jua kuna kitu inaitwa pay as you earn. Sawa? Pay as you earn.
Na vitu vingine mingi sana, VAT kwa hapo.
Hapo kuna VAT hapo bro, kuna NHIF, kuna NSSF, kuna vitu mob unakataga kwa mshahara. So ile time yenye unaenda kuitisha mshande yako, we jua tu ukishatoa hizo vitu zote sasa ndio itishe mshande sasa bro. Sawa?
Yes.
But ukiitisha ati hapo umeitisha wanchwani.
Ukiuliza mshahara kuna gross na net.
Yes please.
Gross pay ni hiyo kama haijakatwakatwa vitu. Net pay ni ile inafika inakufikia.
Net kama imeshapigwa mneti, nini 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 nini.
Ikiwa imepitia huku katikati, imepigwa msasa, wamepunguza panguza panguza inakufikia.
Kuwa mjanjezi, ukienda kwa interview kuwa mjanjezi, waambie net yenye nataka ndio hii sasa.
Yes.
Net inamaanisha hiyo hata ikishakatwa tax ikifanywa nini, hiyo ndio itakuwa inaingia kwa account yako na unajipanga nayo brother.
Yes.
We.
So mtu akikuuliza expected pay, andika net pay.
Hey.
Ni hii.
Yes please.
Ndio yeye ajipigie mahesabu yake ya gross pay.
Si ndio?
Sawa?
Very important.
Wewe ulifanyia nini pesa yako?
Ah, brother, acha nikwambie, mimi nakuanga na kuna girl fulani, best yangu eh.
Yes.
Anakuwaga ka prayer partner, literally she's a prayer partner, like she prays, like we do those prayer requests nini nini. So most of the time yeye ndo alikuwa na tumehustle naye kutoka kitambo, them days za BH huko nini, tumehustle naye, yani tumeonana tukigrow nini nini. So aliwahi niambia, by the way, usisahau kitu moja very important, kwenda church kupiga thanksgiving. Kama kuna kitu ya maana huo dem ashainifunza. By the way, stories za church huo dem ndo nichagua. By the way, big up Kasiti, alitoka City eh. Aliniambia usiwahi sahau QT mazi. Usiwahi sahau kwenda church kuambia tu God thanks. By the way, it doesn't matter ile donyo utatoa brother. We mwenyewe ndo unajua. Nilimuulizanga what aliniambia wewe ndio utajua. Sasa hapo ni wewe ujue. Kuna ile tu unaenda tu unaambia Saja, unajua ni aje? Mazee thanks, hii job ime come through, hii job ndio hii nimekuwa nikiombea na ime come through. So kuna ile yenye nilipelekanga church by the way, Nax Vegas tukaenda, mabesti wangu akanipeleka Mbogia Mine ikanipeleka kama kawaida. And then sasa tukaenda Nax, tukaenda tukapatia napo Thanksgiving nyingine. And then sasa after that brother, vile tu umesema nikalipa madeni juu. Unajua pia ukipataga mshande ya kwanza unajifanyanga zile za kwani unaanza kuambia msee wewe nipe hata 10K, nipe 10K. Sasa unaona hiyo 10K unafikiria kwa kichwa yako haitakuwa ngumu kulipa, lakini my friend, acha nikwambie ukianzaga kulipa hizo deni ile time umekanjwa hiyo mshande, uanze kulipa hiyo deni unabakingi zero. Because unaambia msee wewe nipatie 10K, ndio unaona hiyo utasurvive nayo, Ferrari, lunch nini, wewe unaona ah, hii si nitasurvive nayo. But at the end of the day haujui. By the time ulipewa mshande, ushakatwa pay as you earn, ushalipa madeni, you go back to zero by the way. So before niingie to stability brother, hapo hata mimi nilipaga tu madeni hiyo time manze. Juu saa hizo hauko stable, ndio umeanza job, ndio responsibilities zimeanza, ndio hiyo rent umeanza, bills. I'm telling you, adulthood is a scam. Kuna mtu mahali ya kutufunza pia hiyo class. Hiyo class pia tunafaa kufunzwa bro, how to adult. Like how just to become an adult bro, how to pay your bills bro. It's crazy out here bro.
Bana, wacha yako unakuja kwa hii dunia na kupiga makofi.